Mimi BongoZozo niko hapo Uingereza, nimerudi nyumbani baada ya kutoka Algeria, baada ya kusindikiza Taifa Stars, kutoa hamasa na support na kuhakikisha tufuzu AFCON. Nimetekeleza ahadi na nataka na maua yangu. Eti Mama Jessica, watu wana comment wanasemaje? Sidaiwi tena mahari.
Hapana, lazima uilipe.
Oh, sikia huyu mtoto akichaga hivi, mahari haiishi hata kama unahakikisha timu ya taifa ifuzu. Ehe. Sasa mimi hapa nawapa maelekezo, yani nawapa story ya match kwa sababu mimi nilishindwa pale siku ya match kurusha mubashara. Nilishindwa kwa sababu watu walikuwa wengi kama sio 50,000, uwanja ulijaa. Kwa hiyo nilishindwa internet ilikuwa inazingua, kwa nikajisikia vibaya, nikasema ndu, yani watu wanategemea kuangalia match kupitia kwangu, kwa naomba radhi kwa hiyo, lakini hapa natoa story ya match ya Algeria dhidi na Tanzania mwanzo mpaka mwisho. Haya, tuliamua, tulitoka hotelini. Baada ya kufika hotelini kwa bench na wachezaji, kupiga video, kurusha, kupeperusha bendera, kuimba kidogo, leta fujo isiumiza na kuamsha amsha watu, ndio tukatafuta usafiri kwenda uwanjani, na usafiri ulioletwa ulikuwa umetoka naona balozini au ni mfanyakazi wa balozi, ilikuwa gari yake ilikuwa kama ice hivi safi. Wakaja watoto wake, watoto wa kama miaka 7, 9, 11. Ilikuwa raha sana. Unajua Watanzania wako vizuri sana kuleta watoto kwenye disco, kwenye sherehe, kwenye wapi, yani raha sana kuona watoto. Nikawapa bendera, nikafundisha kupeperusha kidogo, safi. Haya, tulivyofika pale uwanjani, tulishangaa, yani sisi hatukutegemea watu watakavyojaa kiasi kile, maanake Algeria ilisha fuzu zamani. Sasa watu wanaenda kuangalia nini? Ni kama mechi ya urafiki eh? Algeria hujui walivyokuwa na mpira yani kwenye damu yao, na ndio nawasifia, lakini naweza hata kuwachamba wa Tanzania, maanake mpira ni biashara na wewe unapata timu unaostahili. Maanake pale uwanja ulivyojaa, kuna mtu aliniambia pale kwamba vingilio waliingiza, yani chama cha mpira Algeria waliingiza dola 750,000 kwenye hiyo hiyo match, zaidi ya kama bilioni 2, shilingi bilioni 2 kwa mechi ambayo haina hata maana.
Oh, wow.
Yani imagine, eh? Imagine Tanzania au tungefanya hivi basi timu ingejengeka zaidi. Sio unakuta Watanzania wengi na wachamba hapa, Watanzania wengi sana wanajua kusupport team ni kuingia online na kucomment hatuna team. Ndio support gani? Kama unataka timu ikue, yani unaenda unanunua jezi za TFF. Alafu Mama Jessica, yani unajua nilitunga wimbo na utafurahi sana, yani wimbo umetoka mbali na imetoka kwako. Ehe. Ehe. Nipo kabisa ndani ya uwanja wenyewe chini ya uongozi wa TFF, Taifa Stars juu, Taifa Stars juu. Nimetoa kwako, nipo kabisa ndani ya chama chenyewe chini ya uongozi wa Benjamin Mkapa, CCM juu. Si ndio?
Ah, ilikuwaga zamani ile.
Sijui shuleni wapi?
Ilikuwa tu kwenye chama.
Kwenye chama ulikuwa mwana CCM ha? Ha, zamani eh?
Zamani.
Sasa unajua vijana yani hawakuelewa huu wimbo umetoka wapi. Nisema uongozi hawajui eh.
Oh my God, hawajui. Hawakujua kumbe.
Lakini inachekesha, chini ya uongozi wa Benjamin Mkapa tumetoka mbali, Mama Jessica. Sasa mimi nilibadilisha, nisema nipo, sikutaka kufanya siasa uwanjani, kwa nipo kabisa ndani ya uwanja baada ya chama, uwanja wenyewe chini ya uongozi wa TFF. Sasa TFF wenyewe walifurahi kwa sababu TFF inapondwa sana, unajua. Na hata mimi tukifungwa na laumu na TFF wamefanya nini, TFF wamefanya nini, unaona, wakati kazi yao ngumu sana. Kwa sababu gani? Hawapati vingilio vya bilioni 2 kila mechi, unaona? Yani wanajitahidi sana kutunza timu yetu na viele vichache, unaona? Kwa hiyo walifurahi sana na ule wimbo niliotunga. Haya, Tulivyofika uwanjani sasa, tukakuta watu wengi na fujo. Yani mapolisi walikuwa na taser gun na fimbo, walikuwa na chapa watu. Yani mpaka nili shoot video kidogo walikuwa na chapa watu. Hii video hii hapa. Sasa hapa hujui ni VIP, hii ni sehemu ya VIP. Imagine VIP wanapigwa na rungu. VIP wanapigwa na rungu. Du. Lakini sisi bahati mbaya sijui ilikuwaje, tulienda pale kuonyesha tiketi, wakasema hizi sio VIP. Du. Walisema ingia sehemu ya kawaida, na sisi tulikuwa tuna watoto wadogo. Yani kama VIP watu wanapigwa na rungu, imagine kiingilio cha kawaida, yani geti za kawaida.
Unakuwa na wasiwasi.
Yeah. So wale watu wafanyikazi wa balozi walisema sisi tuvumilie. Unajua Watanzania wazuri sana kuvumilia. Walisema we tusubiri hapa hapa. Tukajaribu kupiga simu balozi mwenyewe, lakini simu zilikuwa zinasumbua sababu ya watu wengi, kwa tulishindwa kuwapata. Sasa mimi nikaanza kuchukia, nikaanza kutengeneza video kusema mimi Bongozozo nimekuja hapa na parefu sana nimesafiri, alafu eti imagine siwezi kuingia, nani hajaniandalia tiketi vizuri? Sasa watu wa balozi wakasema du, wakamuita mtu kuja kuhakikisha mimi niingie. Yani sema mwisho wa mechi kila mtu aliingia, unaona, sema watoto walibaki kwenye basi, lakini yeah, but wenyewe walifurahi, walibaki na dereva, unajua. Lakini unajua sisi tulivyoamua ni kuingia moja moja. Sasa alikuja katibu Kidao, alikuja na yeye ni mtu muhimu sana, na walivyoona yani vitambulisho vyake wakamruhusu. Akaja balozi akaonyesha kitambulisho kaingia. Then nilikuwa watatu kuingia kwa muhimu, he? Kwa wakani jamaa moja Mtanzania akasema weka hapa tu utaingia. Then nikaona kanafasi, nikaona ngoja niende tu, nikaenda nikapenya njia mimi, unaona. Lakini pale mlangoni pale kuingia VIP yenyewe walikuwepo walinzi wengine, maaskari wengine. Unajua nilifanyaje?
Ulipigwa virungu utakuwa.
Sijapigwa virungu, nilifanya kama nilivyojifunza Dar es Salaam mpaka Iringa, unavyosimamishwa na traffic.
Ukafanyaje?
Ehe, kupiga Kiingereza cha ajabu kwa haraka, sio unajua traffic anakusimamisha, sio unasema hello how are you na
Nao unawapa nani hinti.
Ehe, nti unajua niliongeaje?
Ukianza kudrive unakuta
Ah, mi sijawahi kupigwa fine kwa sababu nilivyosimamishwa na traffic namwambia Why that this too, too solid flesh should melt, thaw, and resolve itself into a dew, or that the everlasting had not put its cannon against self-slaughter. Oh God, oh God, how weary, stale, flat, and unprofitable seem to me all the uses of this world. Nani hapa naelewa hapa? Shakespeare, yo? Sasa nikawapigia hiyo Shakespeare mpaka wakisema we ingia tu, sio wanaogopa mzungu. Sasa basi nimeingia
Unajua sio hivyo, na wenyewe ni nani wanaogopa hiyo lugha.
lugha ya hivi hivi pamoja na kuogopa mzungu. Hata hivyo
Hata wenyewe wazungu. Weupe kama wewe.
weupe kama mimi, sio wazungu Waarabu. Sasa niliingia basi, kumbe ilikuwa nilipoingia ni VVIP pale na kina yani watu vigogo yani walikuwepo, na mimi niliingia na nini umbwembwe, inaitwa umbwembwe.
Sasa wewe Mwarabu. Ehe.
Niliingia na mbwembwe zote za kupeperusha bendera Tanzania, Tanzania. Sasa kuna askari mmoja alikuja, alikuwa anaongea Kiingereza, alikuwa mtu mwema kwa kweli, akaongea kipole. Unajua sehemu za VVIP sio wale maaskari wenye virungu tena, kuna wale yani secret police na CID nini ambao wanajua sana hii kazi. Alikuja kusema bwana, kupeperusha bendera hapa sehemu za VVIP unazuia watu hao vigogo, hairuhusiwi hapa. Basi na nilivyokuwa napeperusha pale, pale chini walikuwa watu wa Algeria, wakajua kwamba nawatania vibaya, hawajui fujo zangu zisizoumiza. Kwa walikuwa kidogo kuchukia chukia. Sasa mimi nilimuuliza huyu CID, okay, sasa mimi ni mtu wa kupeperusha bendera na kupiga fujo nyingi, haitakiwi nikae VVIP, naomba niruke. Kwa nikapanda kwenye kioo fulani, nikajirusha pale, jitumbukiza pale na watu wa Algeria, lakini kwa kuwakumbatia, unajua walifurahi sana, walijua kana kuja kuanza ugomvi, ni watu wa ugomvi Algeria. Lakini nilivyoshuka pale niliwakumbatia, nikishika bendera yao kiheshima, kusema kuruka ruka, wakasema okay, basi kana sisi.
Wa Algeria wameniambia, yani wameniingiza kupenya njia, yani wakasema hairuhusiwi bendera hapa. Basi mimi aingie kwa Algeria.
Nikajaribu kukaa nao, lakini kidogo kidogo Watanzania wakaanza kuingia, yani bench la ufundi. Doctor, kuna doctor moja anaitwa Dr. Liso, ni mwanangu sana tu, yani kila tukiwa ugenini ndio tunakuwa marafiki sana. Kwa nikaamua ngoja nikae na yeye, unaona, kukaa na yeye. Sasa sisi tulikuwa tunataka draw au Uganda ifungwe na Niger. Uganda ingefungwa na Niger, hata sisi sio lazima kushinda mechi. Kwa mimi nilikuwa naangalia matokeo ya Uganda, lakini Uganda ikafunga goli ya kwanza, ya pili, ilibidi sisi tupate draw. Kwa ilikuwa bila bila. Yani tulikuwa tunajitahidi sana kipindi cha kwanza mpaka half time ikawa bila bila, lakini hata hivyo bado una dakika 45, ni muda mrefu sana kuvuta pumzi mpaka full time. Lakini ilivyofika dakika 65, dakika 70, nikasema kumbe tuna dakika 23 au dakika 25 kutoka AFCON final yenyewe Cote d'Ivoire. Kwa nilikuwa nakaa na huyu doctor, nikashoot video naye, hii hapa.
Mimi Bongozozo nipo sekundi za mwisho, sekundi za mwisho, tuko dakika 2 kutoka kufuzu. Ehe, pressure, hali ngumu.
Pressure, pressure.
Yani dakika 2 tu. Tunaomba Mungu, tunaomba Mungu tufuzu.
Yani alikuwa anasema pressure, pressure. Mpaka nilimwambia bwana, sisi tukimaliza, mimi nilikuwa nimebeba bendera na mimi peke yangu nilikuwa na bendera. Kazi yangu sana sana kwenye hizi match au kwenye riadha ni kupeleka bendera kwenye media, yani kwenye watu wanavyosherehekea, nipeleke bendera kwa sababu bendera ni brand ya Tanzania. Na mimi napenda sana kuonyesha serikali ya Tanzania kwamba michezo ni hela kupitia kwenye utalii. Usisahau mimi balozi wa utalii. Unaona, kwa watu wakipeperusha bendera kwenye michezo, yani Gabriel Geay alivyopeperusha, yani wanariadha wanavyopeperusha bendera, na mimi ninavyosafiri nchi dunia nzima kupeperusha bendera. Hizi bendera zinaleta watalii na watalii wanaleta hela. Kwa, yani, because yani Tanzania haiwezi kutegemea vingilio, haiwezi kutegemea hela kwa wananchi kuingia kwenye timu ya taifa. Watoe hela wapi? Watoe kwenye utalii. Anyway, basi ilikuwa kazi yangu kupeleka bendera. Kwa mimi nilimwambia dokta, naomba basi mwisho wa match unavyoingia pale na timu, maana yake alikuwa kwenye bench la fundi, yeye anaingia kwenye nini? Anaingia kwenye uwanjani mwishoni. Nasema naomba basi nikae na nyie mnavyoingia, niingie na mimi. Akasema alikuwa na pressure yule, akisema chochote kile unachotaka mradi mechi iishe tu. Unaona, pressure iishe. Lakini pale kuna polisi moja, askari moja ambaye hakunipenda sana, hakupenda. Na tulivyojaribu kuingia ilivyokuwa bila bila, basi tumefuzu, raha nyingi sana. Sisi wa Tanzania tuko kama 20, sio wengi. Ilikuwa bench la ufundi na mimi Bongozozo, unaona. Kwa mimi nilivyojaribu kuingia, yani huyu polisi moja, askari moja asema sio huyu, sio huyu, asiingie huyu, not you, don't, you can't go on. Alikuwa ananizuia hivi. Lakini mpaka yani Ali kit manager John Mashaka, yani hao watu wote walisema, niliwaomba nisema naomba mwambie huyu askari aniruhusu. But lakini kuna kitu kingine kinaitwa accreditation pale, ambao yani wale bench la ufundi au ukiwa kwenye Wasafi, yani media, unapewa ile ruksa ya kuingia uwanjani kabisa. Na mimi sijawahi kupewa, ingawa mimi ni media, unaona, na nimeomba sana mpaka nimechoka kuomba, unaona. Lakini mimi nilikuwa sina ruksa, sina kibali, ni kibali pale kuingia uwanjani, nilikuwa sina kibali, lakini bado nilitaka kuingia fujo fujo. Sasa basi, lakini tukaanza kulazimisha lazimisha, lakini huyu askari mmoja, maaskari wengine walisema mruhusu tu, mruhusu, ana bendera. Nisema kazi yangu bendera kupeleka pale, mruhusu, mruhusu, mpaka nikampa Ali bendera zangu apeleke. Then lakini mwisho wa siku hatimaye tukaruhusiwa na nikaingia pale, nikachukua bendera yangu moja, nikaanza kuzunguka kwenye uwanja na bendera. Ila kosa hilo ilikuwa kosa, manake mimi nilijua kama Tanzania hivi nazunguka mara nyingi sana uwanjani na bendera, watu wanafurahi. Wa Algeria walichukia mpaka walianza kunirushia nini? Chupa. Chupa hizi za plastiki za maji. Sasa unajua nilichofanya? Chupa moja ikanidondokea karibu, yani karibu na mimi, nikafungua, nikanywa kidogo.
Walichukia mara 10.
Lakini usio na usiteki kwa nini ilichukua riski ya kunywa kwamba amemwaga asidi utakunywa sumu bila kujielewa sana.
Sawa, nasema hivi Mama Jessica. Sawa, sawa, ndio maana nakuelekeza hili ni kosa nililofanya.
Eh.
Nakuelekeza nishakiri kosa hapa. Nilivuka mpaka hapa. Au nisikuambie hiyo story.
Ah, ah, nadhani hata kama ilikuwa ni hyper ya mpira hiyo ilipitiliza, ungeji
Sasa ndicho nachokuambia wewe Mama Jessica, mimi naungama hapa. Mtu akiungama sio unakandamiza anachoungamia. Hao?
kwa sababu nakumbuka hii sio, hii ni second risk, kwa sababu kuna siku ulienda kwenye parkland ukaona kama mtu ameahidi chupa ya maji kwenye mti, hujui maji ya nani, ame nani ametumia.
Naomba niendelee na story ya Algeria. Sawa, unaweza kunisuta baadaye. Naomba niendelee na story kwa sababu pale uwanjani nilisutwa na nani, wachezaji wa Algeria. Manake nilivyomaliza kuzunguka pale nikagundua kwamba labda Algeria nisingefanya hivi. Nishajua kosa. Nisema hapa nimevuka mpaka, sio sana, manake baadaye nikaongea na Watanzania nisema nilikosea pale. Walisema katika furaha, yani hamna shida. Lakini wale wachezaji walikuja kusema onyesha heshima, onyesha heshima. Show respect. Kumbe mmoja wapo alikuwa Mahrez.
Nani ndo nani Mare?
Mahrez. Ni mchezaji wa Leicester City, yule Mahrez.
Ah, okay.
Alikuwa nimesutwa, nimechambwa na Mahrez. Ah, raha kuchambwa na Mahrez. Mama Jessica usichukie, wala sitakupa hiyo story. Sasa mimi kurudi, maana story inakuwa kali zaidi. Mimi kurudi sasa kupanda kwenye jukwaa, kupanda kwenye viti tena, kutoka. Huyu askari ambao alikuwa na pinga pinga kuniruhusu, alikuwa amechukia sana nilivyozunguka uwanja. Alikataa, alisema hamna kurudi hapa, wewe rudi, wewe umeingia uwanjani basi toka uwanjani hapa hapa. Na mimi nilikuwa sina ruksa kuwepo pale, na mimi sipendi kuaibisha TFS, sipendi kuaibisha watu. Kwa hiyo nikasema ngoja basi nisepe tu. Mimi nilichukua video kidogo kupongeza, lakini sipendi kuwa katikati sana. Ilikuwa wao walifuzu, sio mimi nilifuzu, wao walifuzu. Kwa hiyo mimi nikaamua kusepa, nikatoka. Maanake ningeondoka vipi ya pale pale kwenye basi ya wachezaji? Na huyu kocha ambao nilikuwa sijawahi kumuona, ni mara yangu ya kwanza kuona, ingekuwa mfano gani? Mimi BongoZozo hapa nafanya fujo zisizomiza, yani ambazo zinaumiza, alafu naingia kwenye kochi ya wachezaji, sio itifaki, sio itifaki. Kwa mikasema ngoja ni jaribu kurekebisha kila kitu, nitoke uwanjani tu, ni tafute njia ya kurudi. Lakini nilivyotoka pale nikaona wa Algeria 20,000 walivyokuwa na hasira na mimi. Walikuwa wananisubiri pale, na pale ndio niligundua kwamba du, huyu jamaa, huyu askari amenihukumia kitu kibaya hapa. Kwa mimi nilikuwa nimevaa Tanzania, nisema inabidi sasa nivue ya Tanzania. Nilianza kujaribu kununua bendera ya Algeria, nifunike na Algeria, kwa sababu mimi sura yangu inafanana na Mwarabu, unaona. Nikakaa pale nikasema mimi natokaje hapa? Maana yake nchi nyingine ningeingia tu na watu, kucheka nao, piga selfie nao, kupanda taxi kurudi. But then nikakumbuka ile gari tuliyokuja nao. Kwa hiyo nikapanda haraka haraka wakati watu wanashuka, nilipanda hivi hivi hivi, nipanda nikaingia kwenye gari yetu, nikawasubiri Watanzania wenzangu, na walizuia, polisi walizuia ile gari kwa muda wa saa moja.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu walisema hii gari ingepita pale na hao watu mngepigwa mawe. Na kumbe kwa huyu askari ambaye alinizuia nisirudi kwenye viti, alihukumia kifo kabisa. Alisema wewe utaenda kupigwa pale nje. Kwa hiyo ilikuwa hatari, nilishajifunza kutoka na makosa. Nilikuwa nchi za usinisute sana, nilishajifunza, nishakiri kosa. Haya, tukaingia pale tukarudi hotelini, and then basi tuko tunakumbatiana, unajua wachezaji walivyokuja. Huyu Kidao mwenyewe katibu kanikumbatia sana, yani tumefuzu, tunaenda Cote d'Ivoire. Mama Jessica, usichukie na story yangu, la sivyo sitakupigia tena, nitasema basi mambo yalikuwa safi tu. Unaona, ilikuwa raha sana, na coach mwenyewe akaniita, alisema mi nakupenda sana wewe, una energy nzuri, unawapenda. Unajua coach anapenda sana wa Kenya na wa Tanzania. Alikuwa coach wa Kenya, alifurahi sana alivyoona bendera ya Kenya pia. Alisema kumbe wewe aliuliza kwa nini umevaa Kenya na Tanzania. Mimi nasema yani mimi napenda wa Kenya, napenda wa Tanzania, yani kwa wote napenda Waafrika wote. Alifurahi, alisema nakupenda sana, energy yako iko positive, unaleta vitu vikubwa sana kwenye team. Then nilikuwa na Saleh Jembe, Pale mpaka yani yeye alikuwa anaondoka. Sasa mimi sikutaka kurudi kwenye Airbnb yangu, ilikuwa mbali, kwa nikamwomba Sale. Sale alisema anaondoka saa 9, kwa mimi nikasubiri reception mpaka saa 9, ilikuwa saa 7. Then akanipa chumba chake. Balozi asubuhi tukapiga story sana. Ndio basi, hii ndio story yangu ya Algeria ilivyokuwa. Yani fujo nyingi, mafunzo mengi, yani maisha ni darasa, najifunza kila siku. Basi hapa nimerudi na stori zangu za Algeria, lakini mwisho tujue kwamba tumefuzu, yani tumefuzu na Cote d'Ivoire tunaenda, na mimi nimepewa budget na masponsors kwenda pale kuleta team pale, kuleta hamasa, yani itakuwa raha sana.
Hongereni.
Bongozozo fujo sio misa.